Jina ninaitwa Mama Biles Luka Nzilano, ni mtafiti na mratibu wa utafiti wa zao la pareto nchini. Hii iliyofanyiwa utafiti ni mbegu ambayo sifa zake ni kama zifuatazo. Ina uwezo wa kuzaa kilo 450 mpaka 500 kwa hekta, kwa ekari, lakini kwa hekta ni kilo 800 mpaka 1200 za maua makavu. Lakini pia ina ubora, yani kile kiuatilifu kilichoko ndani ya lile ua ni asilimia 1.8 mpaka 2. Hii inaonyesha jinsi ambavyo mbegu hizi zikiwamfikia mkulima itaongeza uzalishaji, lakini pia itaongeza ubora wa maua kwa mkulima. Kwa hiyo sifa nyingine ni kwamba hii mbegu ina uwezo wa kuwa kinzani na magonjwa, na uwezo wa uotaji wa hizi mbegu tumefanya utafiti, zina uwezo wa kuota kwa asilimia 85.
Sababu serikali ndio mara ya kwanza kabisa katika utafiti wa zao hili la pareto imetoa hela kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utaona ni namna gani mchango na ni namna gani serikali inathamini sekta ya kilimo pamoja na utafiti kwa ujumla. Kwa hiyo kama TARI tumeweza kupata milioni 200 msimu wa 22/23, na target yetu ilikuwa kwenda kuzalisha tani 2 za mbegu za pareto, na hilo tumelifanya na tumezalisha shamba letu lililoko Uyole na shamba letu lililoko Igeri. Sisi letu ni moja tu, ni kuhakikisha tunafanya utafiti kwa kiwango cha juu ili tuweze kupata pareto iliyo bora, na hilo tunalifanya kila siku. Na pia nitumie nafasi hii kwamba kwa wakulima tunaotegemea takriban 18,000, tayari nusu ya wakulima tumeshawafikia kwa tani hizi mbili ambazo ya mwaka huu. Kwa hiyo tunapoenda msimu huu unaofuata, maana yake tutamaliza wale 8,000 waliobaki, na maana yake tutabakiwa pia na mbegu. Kwa hiyo malengo ni kwamba sasa tunakuwa tunazalisha zaidi na tunaongeza idadi ya wakulima ambao watazalisha zao la pareto. Na kama unavyoijua, Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika na nchi ya pili duniani kuzalisha pareto. Na unapozungumzia pareto hiyo inazalishwa wapi? Tanzania inazalishwa nyanda za juu kusini. Maana yake mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe ndio mikoa kinara katika uzalishaji huu. Kwa hiyo tukushukuru wewe na niwapongeze wakulima wa mikoa hii kwa kutufanya duniani tuwe wa pili. Kama sio wao, sisi nafasi hii tusingeweza ipata.
Zao la pareto kama mlivyosema wataalamu, lilikuwa miaka limekuja kuibuka juu sana miaka miwili iliyopita, na ni miaka hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anasema mwaka 2022 na 23 Mheshimiwa Rais aliinject milioni 200 ili kusudi kuweza kufanya utafiti wa zao la pareto, na ndizo milioni 200 alizoinject ndio zimekuja kuzaa matunda. Mmefanya utafiti na mkapata mbegu bora ambayo mnanambia inaweza sasa hivi ikazalisha kilo ya maua ya pareto yaliyokauka 450 mpaka 500 kwa heka, tofauti na kilo zile zilizokuwa zinazalishwa 350 kwa heka. Hongereni sana. Na hili nasema kwamba Tanzania tunaweza, tunaonyesha kabisa, na Mheshimiwa Rais anatuonyesha kabisa Tanzania tunaweza. Kwa hiyo nafikiri kwenye ara yake ya reformation, ya reforms, ndizo hizi tunazoendelea nazo, ni reforms kwenye agriculture, reforms kwenye agriculture, reforms kwenye sekta mbalimbali. Mimi niipongeze sana taasisi ya TARI kwa yale mliyofanya, na karibuni na hongereni sana. Mheshimiwa Bashe ameonesha ameweza na amefanya hilo jambo. Nichukue tena nafasi hii kuwapongeza watendaji ndani ya Wizara ya Kilimo, Bodi ya Pareto, taasisi za utafiti ya kilimo TARI, watendaji ngazi ya mkoa, wilaya hadi ngazi za vijiji, wadau wa zao la pareto kwa ushirikiano wao waliofanikisha uzalishaji wa mbegu hizi za pareto, na nyinyi wote mkiwemo wakulima, wenye viwanda, kwa sababu wote hii synergy inatengenezwa na sisi wote kwa pamoja. Vinginevyo tusingeweza kufika hapa. Hapa tulipo, hapa tulipo wapi? Hapa tulipo kwa maana kwamba Tanzania sasa hivi nimeambiwa ni ya kwanza Afrika, lakini Tanzania ni ya pili duniani, ni ya pili kwa Australia. Na nafikiri kwa sababu Tanzania tuna ardhi kubwa ya kutosha, tunaweza kabisa kwa mbegu hizi, na sisi kwa mbegu hizi, kwa sababu hekta moja kama inaweza kuzalisha kilo 1000 kwa maana ya tani moja, kama tukizalisha wote tukafanya jitihada wakulima kwa mbegu hizi zinazotolewa, tunaweza tukazalisha hekta 12,000, I mean tani 12,000. Sasa tani 12,000 kama Australia inazalisha tani ngapi? Australia inazalisha tani 7,000. Kwa hiyo mkoa Ileje tu, mkoa wa Songwe wenyewe kwa wilaya mbili za Ileje na Mbozi, kama tukiput efforts, tukiweka efforts zetu, tunaweza tukaongoza Afrika, tukafanya Tanzania ikaongoza Afrika. Kwa hiyo wakulima, mimi ni waombe tushirikiane, tuongeze nguvu, tuongeze moyo katika jitihada hizi, kwa sababu wataalamu wetu wanasaidia kuzitengeneza hizi mbegu. Tani tunazalisha ni 4,200 tu kwa wakulima 16,000. 4,200. Kwa hiyo tukiongeza jitihada kwa tafiti hizi zinazofanyika na ardhi tulizonazo, kwa mfano mkoani kwetu Songwe tuna ardhi ya kutosha tena yenye rutuba, tunaweza tukazalisha na tukajikuta tunaisaidia nchi yetu katika pato la taifa, ili kusudi tuweze kuleta kufacilitate maendeleo katika taifa letu. Mkoa wa Songwe kama nilivyosema, lakini lingine ni kwamba mkoa wa Songwe tulizalisha takriban mwaka huu uliopita tani 529. Kwa hiyo unaweza kuona tumezalisha tani 529 wakati tunaweza kuzalisha, nimesema, tani 12,000. Kwa hiyo bado tunaweza tukaweka nguvu na tukaweza kupata kipato zaidi.
Ileje ikiwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zinalima zao la pareto tayari. Kwa sasa tuna eneo ambalo linafaa kwa kilimo cha pareto lipatalo hekta 6422, lakini mpaka sasa tunatumia eneo dogo tu ambalo ni hekta 1763 na uzalishaji wetu bado ni mdogo, maanake bado ni uzalishaji ambao sio mkubwa sana. Lakini leo tunapata faraja kuona kuna aina mpya ambayo inaashiria kuwa na ongezeko la uzalishaji, kwamba inafika sio chini ya kilo 450 mpaka 500 kufuatana na taarifa. Sasa hii inatupa picha na kwamba tayari ina uwezo wa kuzaa zaidi kulinganisha na variety au aina tulizo nazo. Kwa Ileje sasa naona kwa takwimu hizo, kwa kuwezesha hizo kilo 260 za kutoa ekari 1000 zitaonyesha wazi kabisa kutakuwa na ongezeko la uzalishaji katika eneo la kwetu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.